Aye, mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, hii ni Chemka Time. Mambo vipi? Mimi naamini bwana leo uko mzima kabisa wa afya. Nipo leo maeneo ya Sanawari ya juu jijini Arusha nchini Tanzania. Tuko tunapiga story mbili tatu na wadau. Leo nipo na swali nauliza kwamba Watanganyika waliungana na kutengeneza ziwa Tanganyika. Je, ziwa hilo lilitengenezwa mwaka gani? Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Langu jina ni PJ. Kama nilivyokujuza mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, leo nipo Sanawari ya juu jijini Arusha. Nimekutana hapa na bro, lakini nataka tupige naye story moja hivi. Mambo vipi bro?
Shwari, kwema?
Kwema, uko poa?
Poa kabisa.
Mimi wananiita PJ, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Peter.
Anaitwa Joseph Peter. Joseph Peter, unapajua Kigoma?
Ndio napajua.
Aha, mimi nipo leo na swali. Upo tayari nikuulize hili swali?
Oleza.
Watanganyika waliungana na kutengeneza ziwa Tanganyika. Je, ziwa hilo lilitengenezwa mwaka gani?
61.
Amesema lilitengenezwa mwaka 1961. Lakini bado tuendelee kutembea tembea tukutane na watu jinsi watakavyochemka. Na leo nimekutana na wanafunzi mitaa hii hapa tukipiga nao story. Ama sio? Na mpenzi mtazamaji, nimekutana hapa na wanafunzi. Naona wametoka shule, afu najua kabisa shuleni kule kunachosha ama sio? Ah, mambo vipi?
Poa, vipi?
Poa, uko poa?
Kabisa.
Mimi wananiita PJ, wewe unaitwa nani?
Anita.
Anita, pole na shule.
Asante, mbona naona kazi.
Asante. Oya, hivi unasoma history?
Yes.
Mimi leo na swali. Unapajua Kigoma?
Eh.
Kigoma kabisa unapajua?
Mm.
Watanganyika waliungana na kutengeneza ziwa Tanganyika. Je, ziwa hilo lilitengenezwa mwaka gani?
Mm. Hai, imechemka.
Amna jibu tu unaloliweza. Mimi najua huwezi kukosa miaka maana iko mingi tu kabisa. Yoyote tu ile unaweza kutaja afu kama umepatia.
1984.
Amesema lilitengenezwa mwaka 1984. Mimi najua kafanya vizuri ama sio? Bado nipo hapa na mdada mwingine. Sister, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Unasoma shule gani?
Enyeito.
Enyoito. Unasoma history?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Mm.
Unapajua Kigoma?
Eh.
Watanganyika waliungana na kutengeneza ziwa Tanganyika. Je, ziwa hilo lilitengenezwa mwaka gani?
1962.
Mwaka 1962. Bado tunapiga story mitaa hii ya Sanawari ya juu huko jijini Arusha, tukiwa tunaona watu wengi wanavyochemka kuhusiana na hili swali la siku ya leo. Nimekutana tena na bro mwingine hapa, naona yupo kazini. Bro, mambo vipi?
Poa vipi?
Poa, uko poa?
Fresh kabisa.
Mimi wananiita PJ, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Lewis hapa.
Nani?
Lewis.
Anaitwa Lewis. Lewis, mimi na swali siku ya leo. Upo tayari nikuulize hili swali?
Ndio.
Watanganyika waliungana na kutengeneza ziwa Tanganyika. Je, ziwa hilo lilitengenezwa mwaka gani?
Kama sikosei 1961 hivi.
Anasema mwaka 1961. Tunaenda tu kupiga story hapa na wadau wana siku ya leo jinsi watu wanavyochemka, maana nimekwambia Chemka Time inakuburudisha na kuelimisha na pia inakufundisha. Na mtazamaji wa Redasa, bado nipo Sanawari ya juu jijini Arusha. Nimekutana hapa sehemu ya mama ntilie, nimekutana na dada mmoja hapa, vipi hivi akawa anaandaa msosi ama sio? Dada, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa? Mimi wananiita PJ, wewe unaitwa nani?
Naitwa Adela.
Adela. Adela, leo mimi nipo na swali. Unapajua Kigoma?
Ndio.
Unajua kabisa ziwa Tanganyika lile?
Sipati freshi.
Ulijui? Lakini mimi na swali, si ndio? Watanganyika waliungana na kutengeneza ziwa Tanganyika. Je, ziwa hilo lilitengenezwa mwaka gani?
Sifahamu.
Mimi najua unajua. Yaani miaka ipo mingi, lakini najua hakika unajua. Unaweza kutaja tu mwaka wote pia unaweza umepatia.
Sijui.
Kasema amesahau, lakini bwana isiwe kesi ama sio? Hapa tu unaweza kujipatia chapati nini chai anazipika ama sio? Huku ni Sanawari ya juu jijini Arusha nchini Tanzania, tukiwa tunapiga story mbili tatu na wadau. Bado nimekutana tena na bro hapa mwingine na naona ametile, lakini nakumbuka maisha ni yale yale, lakini nimeamua bwana nisimpite, nimuulize swali. Kaka, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Uko poa? Mimi naitwa PJ, wewe unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Unaitwa Musa. Musa, mimi na swali siku ya leo. Watanganyika waliungana na kutengeneza ziwa Tanganyika. Je, ziwa hilo lilitengenezwa mwaka gani?
Ni long faka sana nilimaliza shule, kwa hiyo kukumbuka ni vigumu.
Amesema kwamba ni muda mrefu sana amemaliza shule, kwa hiyo ni vigumu kukumbuka. Lakini bwana, bado nimekutana tena hapa na bros hapa hivyo wamechili, naona wamesimama, lakini nikaona sio kesi niwaulize ama sio? Bro, mambo vipi?
Poa vipi?
Poa, uko poa?
Niko poa.
Mimi wananiita PJ, wewe unaitwa nani?
Bernard.
Bernard. Bernard, leo nipo na swali. Hii ni Redasa TV ya Chemka Time kipindi chake. Bwana, unapajua Kigoma?
Kwake mtu mzima ndio
Hapana, sipajui hivyo.
Upajui hivyo lakini unapasikia. Jina lalijua.
kabisa, na tayari dakika
Ndio.
Mimi na swali siku ya leo, upo tayari nikuulize?
hewani sasa hivi
Ndio.
Watanganyika waliungana na kutengeneza ziwa Tanganyika. Je, ziwa hilo lilitengenezwa mwaka gani?
ndani zaidi kuna kitu kama hapa katikati
Ziwa la Tanganyika.
Yeah.
cha kiufundi kidogo hakiko sawa.
Sijui labda 64 hivi.
Nikukumbushe tu tena kwamba Umoja wa Wana Montessori Tanzania.
64.
Anasema mwaka 1964. Lakini bwana, mimi naamini watu leo wamepatia kinoma noma bado, lakini nataka nimalizie kwa bro mmoja hivi hapa, naona yupo busy na simu, lakini sielewi bwana, lakini ngoja nimuulize swali, sio kesi nisijadili sana kuhusiana na yeye. Bro, mambo vipi?
Poa.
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 Mimi naitwa Pgey, wewe unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Daniel. Daniel, hii hapa ni Chemka Time ya Redasa TV. Leo nipo na swali, unapajua Kigoma?
Ya, napajua.
Leo nipo na swali hili. Watanganyika waliungana na kutengeneza ziwa Tanganyika. Je, ziwa hilo lilitengenezwa mwaka gani?
Ya, sikumbuki ese.
Kabisa yani.
Kabisa 100%.
Ulimaliza shule mapema ama vipi? Mbona nikimbia kaka? Usinikimbie, mimi sikufinyi wala sikufanyaje bro.
Sijakimbia. Ila kweli for sure sikumbuki. For sure yani. For sure ile ya sikumbuki kabisa.
Amesema akumbuki. E bwana, mpenzi mtazamaji, mimi naamini siku ya leo umeenjoy kinoma noma na pia umejikumbushia mambo mengi kinoma. Leo nilikuwa na swali kwamba Watanganyika waliungana na kutengeneza ziwa Tanganyika mwaka gani, lakini jibu ni ile ziwa alitengenezwi bali ziwa linajitokeza lenyewe. Ila umeona siku ya leo watu walivyochemka, naamini siku ya leo umeburudika, umeelimika kinoma noma. Langu jina ni Pgey, ila nikwambie tu usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Redasa Production na pia kutufollow kupitia Facebook, Instagram na Global kupitia Redasa Production. Nikwambie tu bye bye.